Hello, welcome to the Mainda African Beauty again. So leo jamani, tunakuja na kitu kipya. Tutajifunza kitu kinaitwa mnyororo. Huu hapa jamani, huu mnyororo umeuona huu? Mambo ya Kigoma hapo, Kigoma fashion, mnyororo huu hapa. Sasa basi, ili uweze kufuma kitu kama hiki, hii hapa, hii ambayo nimefuma, hii kitu ambayo nimefuma kwa rangi ya kijani unaitwa mnyororo. Lazima uwe na kitambaa, kitambaa chochote. Unaweza ukawa na kama hiki, unaweza ukawa na kama hiki, unaweza ukawa na kama hiki, kitambaa chochote. Alafu uwe na sindano kama hivi unavyoiona. Sindano nimetunga uzi wangu wa hapa, alafu uwe na peni hii hapa. Wengine kwenye kuchora kwao, kwa mfano labda kama unataka kuchora shuka ambalo ni kubwa, unaweza kutumia stiff ili michoro yako ienee katika shuka zima. Tutaendelea kuona huko mbele. So kwa sasa hivi naonyesha mfumo wa aina hii hapa. Kwanza natunga uzi wangu katika sindano. Nishatunga uzi wangu katika sindano, nachukua kitambaa changu nachora kwa kutumia peni kama unavyoona hapa. Nimechora hapa, unaona hivi nimechora jani langu hili. Umeona? Nimechora vizuri kabisa. Nimeweka na kale kamti kandani, nimeweka na kadashdashi hivi. Maana si unajua jani linakuaga hivi hivi, unaweka kama hivyo jani hilo. Naweka tena hivi hivi jani hilo. Sawa, tayari. Baada ya hapa sasa natakiwa nianze kulichora, kama nianze kulifuma hivi. Humu nilipochora natakiwa nianze kufuma. Sheria ya kwanza kufuma, kwanza kitambaa chako natakiwa ukibane. Angalia mimi ninavyokibana ili kisiteteleke. Alafu mkono huu wa kushoto na uingiza huku chini. Bana vizuri kisawasawa. Umeona nashika hivi na hiki kidole kinakaa hivi, kidole cha mkono wa kushoto. Pili, uzi unatakiwa uwe umewekwa katika sindano tayari kama hivi hapo unavyoona. Cha tatu, naanza kutumbukiza kwa chini kabisa. Na huku chini ninapoanza kutumbukiza namaanisha huku, naanzia huku kutumbukiza. Natumbukiza kwa huku, inatokezea huku juu. Lazima nianzie juu. Mimi naanzia huku juu, wengine wanaanzia chini. Kwa kila mtu anaanza kulingana na mkono wake. Kwa hiyo kwangu mimi lazima nitumbukize kwa chini, ila nianzie huku juu, natumbukiza. Nachomeka hapa ta. Umeona, navuta. Nikishavuta uzi wangu na uleta mkono wa kushoto, unalala hivi kama unavyolala. Kwa hiyo tumeona uzi nimeongeza, umetoka, umekuja mkono wa kushoto. Hii sindano inatakiwa isimame hivi. Natumbukiza sasa tena, naingiza ndani, nakuja natoa nje. Umeona? Navuta. Wow. Huku kidole changu kiwa kimebana hivi hivi, navuta. Tayari. Narudisha tena upande huu. Na ubana pap, naingiza ndani, navuta nje. Jitahidi katika kutunga usiweke uzi mrefu sana, utasumbua. Naona navuta tena paa, narudisha tena huko. Naingiza tena ndani, natokea nje. Na usiruke hatua kubwa au madude yanakuwa makubwa. Naingiza tena, navuta. Na natakiwa sasa nilalie upande huu mmoja kwa sababu natakiwa upande huu ujae, alafu ndo nije tena huko. Navuta. Navuta tena, navuta. Nakuja tena huko. Navuta. Taratibu, na wala usiogope. Usiseme mbona kinakuja kama kidude. Ndio inavyotokea. Sindano naomba, si umeona ilivyo eh? Umeona ilivyojifunga funga lakini imesimama. Kwa hiyo sindano utakiwa uisimamishe ili mnyororo wako uendelee kufanyeje? Kusimama. Usio umelala. Na kwenye kuvuta usivute sana, utajibana, utalala. Unaona, navuta. Unavyovuta.
Umekuwa mrefu sana, kwa hiyo tunachokifanya tunauzidisha huku ili usiendelee kufanya nini, kusumbua. Tunaingiza, unaona, unaingiza ndani, natoa nje. Unaona, ukivuta sana jamani, kinajifinya. Unaona, umeona, tunarudisha upande huu, unaingiza. Hala hala, usijifunge. Yaani uzi ukiwa mrefu sana unajifunga. Kwa hiyo unachotakiwa cha makini, usiweke uzi mrefu sana. Kamata tena vizuri. Baada ya hapo, mmeona hapa tulipofikia, na maana hapa sehemu yetu imeishia hapa kwenye kuchora. Kwa hiyo ili turudi tuendelee na upande wa huku, kwa hiyo kinachotakiwa unaingiza sindano yako chini kabisa, kama hapa mnavyoona, chini kabisa unaingiza sindano yako chini, unavutia kwa huku chini, unavuta na huu uzi unakuwa ndani. Kisha kinachofuata unakuja tena upande wa huku, unatobokea kwa huku juu, unavuta tayari, unakamata. Unaingiza kama kawaida, unaingiza ndani, unaingiza sindano yako ndani, inatokezea nje, unavuta uzi wako. Jitahidi usivute sana, na sindano yako inatakiwa isimame unavyoingiza, ili mnyororo wako usimame vizuri.
Hapo. Kanaongea.
Unaingiza tena uzi huku, unatokezea chini na kuja hapa kwenye hii ndani, huu mchoro wa ndani navuta. Na maana hapa naanza kulitengeneza jani kama lilivyo kwa ndani. Natengeneza ndani sasa, navuta kama kawaida, naingiza navuta, naingiza navuta, naingiza navuta. Kwa kuwa huku kuna kamba kamba na tunavyofuma kitambaa chetu kama kinajivuta, kwa hiyo ili kisijivute tunakata hizi kamba za ndani. Tumezikata, baadaye tutazitoa kabisa. Tunaendelea ili kitambaa kiwe huru kisiweze kujikunja kunja.
Nishafika hapa, naingiza tena chini kama kawaida. Haya, narudi tena, navuta, naingiza tena ndani, natokea chini, nakuja huku, navuta, naingiza tena, nachomeka huku kwa juu, naingiza tena, navuta. Umeona jani letu hili? Kwa na maana na hili linafanywa kama ilivyofanywa hivi. Umeona jani hilo? Kwa na hapa ambapo hatujafuma pia. Baada ya kuingiza uzi wako huko, tunachofuata tunatoa sindano, tunafunga. Ukishafunga unakata, na hizi kamba kamba zilizojifunga unakata. Unakata kwa kutumia kisu, mkasi, kiwembe, unakata ili kitambaa kiwe huru. Kwa hiyo huu ndo mnyororo, ndo huu hapa, huu ndo mnyororo, wengine anaita mkufu, huu hapo ndo nimeonyesha mfano. Kwa hiyo jamani, msisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike kama hivi. Unachora mwenyewe maua tofauti tofauti, unafuma. Maana mnyororo au mkufu kwa sababu umekuwa umejifunga funga. Karibuni tena kwa siku nyingine, tutaendelea kujifunza vitu zaidi ya hii. So karibuni.